Haya mabwana, karibu tena Rabaone TV. Kama kawaida yetu tumekutana Rabaone TV na leo nipo kitofauti kidogo, lakini nimeona nifanye hivi kwa haraka haraka, maana watu wengi wameulizia sana. Kwa hiyo nimeona nisije nikawasumbua, maana ilikuwa imeshakuwa kama kero. Kila mara wanakuuliza, wanakuandikia message, kwa hiyo inawezekana ikawa ni dharau ya mtu unaweza ukasema kwamba eti anaweka dharau, maana tumemwandikia hivi ajibu hata message zetu. Kwa hiyo yale kama, lakini sisi Rabaone tuna tabia sana ya kumjali mtu, tuna tabia sana ya kumjali mteja, tuna tabia sana ya kumjali mfuatiliaji wetu. Kwa hiyo nimeona nije kwa haraka haraka niweke sawa swali hili hapa ambalo nimeulizwa na watu wengi sana, sijui wakina nani Godfrey, wakina Neema, sijui nani, wengi tu wameuliza. Kwa hiyo nimeona nije kwa haraka haraka nitoe mchakato wa jinsi ya kukata karatasi, pisi moja ya karatasi kutoleka na mifuko, kutolee karatasi 9 ambayo ni mifuko 9 moja kwa moja. Kwa hiyo wengi wamesumbuka jinsi gani wakate na jinsi gani watolee mifuko 9. Na mifuko hii mifuko ya robo, sorry, mifuko ya nusu. Kwa hiyo kwenye mifuko ya nusu unaweza ukatoa mifuko 9. Kwa hiyo kwenye shiti 500 unatoa mifuko 4500. Labda upate hasara za kuchanika kwa karatasi na mambo mengine, lakini kama hamna hasara hizo basi ujue unatoa mifuko 4500. Na size zingine labda za kilo, kilo na unusu na nini, unaweza kutoa mifuko 8, 7, 6, 5 hadi 4. Kwa hiyo nimeona nije nikupe mchakato wa kukata mifuko hii ili upate mifuko mingi zaidi, upate mifuko 9 ya nusu. Kwa hiyo upate mifuko 9 ya nusu, ambapo unaweza kupata mifuko 8, 7 ya kilo na kuendelea. Kwa hiyo tuungane, twende sambamba tuangalie jinsi ya kukata mifuko hii na jinsi utakavyopima na vipimo vyako utakavyopima, alafu ukate ikupe mifuko mingi zaidi. Hii Rabaone TV, kama ni mara ya kwanza kuniona hapa Rabaone TV, basi nitakuomba subscribe, comment na share video. Pia kama una kitu chochote ambacho kitakutatiza basi utaandikia chini hapo kwenye namba zinazopita hapo chini, na alika ndugu jamaa na marafiki, tukutane hapa Rabaone TV na tujifunze mambo mengi ya kijasiriamali. Mimi kijana Nasra wa Rabaone TV. Usikose kututafuta kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na Twitter, tunapatikana kama Rabaone_product. Mimi pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii yote kupitia jina la Kijana Nastro. Usitoke. So kinachofanyika hapa ni nini? Kinachofanyika hapa ni kwamba karatasi lako unalipima kwanza urefu na upana. Kwa hiyo unakuwa una tepu kama hii hapa, unapima upana wa karatasi ambao ni huu hapa, kutoka hapa kuja hapa, ni unapimia kwenye sentimita, sio kwenye inchi. Unapimia kwenye sentimita ambao ni sentimita 64. Hizi sentimita 64 unazigawa mara mbili, mara tatu sorry. Ukizigawa mara tatu utapata ni kwenye 21 na vimapointi. Unaweka alama yako 21 na vimapointi. Ni wewe sasa kama utaweka 21, ni 21 na vimapointi. Kwa hiyo unapima 21 kila sehemu kama hivi, 21 na vimapointi hivyo, au na nusu kidogo, na kuwa hivyo. Huku nako mwisho unapima hivyo. Unapima urefu wa karatasi lako. Urefu unakuwa ni 90, ni 93. 93 ukigawa mara tatu inakuletea kama 31 hivi. Unaona? Ya, inaweza ikakuletea kama 31. So inaweza ndio inavyokuwa inakuletea 31. Kwa hiyo unaweka kwenye kipimo chako cha 31. 31. 31 hapa napo 31. Kwa hiyo mfuko wako unaupima hivi. Unapima mstari wa kwanza, mstari wa pili. Kwa hiyo inakuwa 1 2 3. Sijui tumeelewana? 1 2 3. 21 21 21. Sawa? Au 21 na nusu, 21 na nusu, 21 na nusu. Sawa bana? Na Hapa kwenye marefu inakuwa 31 31 31. Sasa tukikata 21 ya kwanza hii ikitoka tayari ni mifuko mitatu ya saizi ya kwanza ile ya urefu wa inchi 17. Kwa hiyo hii 21 hapa, hii 21 kuna 17 ndio urefu wa mfuko, na hii 4 itakayobaki itakuwa hii ya kukunja huku kwenye, tuchukulie kwenye kitako cha mfuko. Unaona, 4 itakayobaki ndio itakuwa ya kukunjia kwenye kitako cha mfuko. Na hii hapa 31, maana huu upana wa robo ni 29. Kwa hiyo huku ni 31, itabaki sentimita 2 hapa ya kuwekea gundi. Kwa hiyo hii hapa inatoka mitatu, hii hapa mitatu, hii hapa mitatu. Kwa hiyo jumla inatoka mifuko tisa. Mifuko tisa ya robo, ya nusu nusu, sorry, ya nusu nusu. Kwa hiyo inatoka mifuko tisa ya nusu nusu. Kwa hiyo kwenye karatasi 500 za saizi hii ukitoa mifuko ile midogo midogo ya nusu nusu, kwa hiyo unatoa mifuko 4500. Naomba msinikariri vibaya, nasema kwamba kwenye karatasi moja ya kiasi hiki inatoa mifuko kwenye karatasi moja inatoa mifuko 9, ambapo kwenye karatasi 500 inatoa mifuko 4500. So saizi zingine kubwa inatoka 8, 7 hadi 6 na kuendelea inatoka hadi 4. Sasa walio wengi wanasumbuka sana, nashindwa kuelewa ni kwa nini, na wakati ni simple tu. Kama kawaida nilivyopima 31 31 31, hapa 21 na kinusu, 21 na kinusu, 21 na kinusu. Kwa hiyo unachora sasa kwa kutumia aidha kalamu au penseli au ukakunja moja kwa moja na unakata kwa kulinganisha vipimo ambavyo utakavyokuwa umepima. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo tu na fupi, na kwa ufupi ilikuwa ni hilo, na usisumbuke tena kukata. Na hii ndio inaupata mifuko mingi zaidi, ambao utatoa mifuko ya nusu, mifuko 9 kwa kila karatasi. Na size nyingine unaweza ukatoa mifuko 8, unaweza ukatoa mifuko 7 na karatasi lingine, karatasi lingine kadogo kakabaki, ambako unaweza ukaunga na karatasi jingine ukapata na mfuko mwingine. Kwa hiyo la kwangu lilikuwa hilo kwa siku ya leo. So ndo kama ulivyoonyeshwa jinsi ya kukata na jinsi ya kupima vipimo vyako. Kwa hiyo kila kipande, yani unakata vipande vitatu, kila kipande kinatoka mifuko mitatu mitatu mitatu. Kwa hiyo jumla inakuwa mifuko 9. Nadhani umeona vizuri, sina la kuongeza sana na sitaki niongeze mengi zaidi, lakini umeshaangalia hapo, unaweza ukarudia mara kwa mara mara kwa mara ukajifunza jinsi ya kukata. Hii ni Rabaone TV, tukutane video inayofuata mafunzo zaidi. Mimi kijana Nasro wa Rabaone TV.